Alianza huyu anakuwa anatetemeka tu, akakosa balance ya kutembea. Baadaye tukampeleka Muhimbili, Bugando wakatupa referral kwenda Muhimbili, ilikuwa 2018. Wakaenda kumfanyia uchunguzi, wakasema ana matatizo ya mishipa. Sasa ndio hivyo wakawa wamenipa dozi kuwa ninanunua hivyo hivyo ninamhudumia, baadaye anakuwa vizuri, baadaye hali inarudi. Baadaye tena akaanza yule kijana naye akaanguka akapata stroke. Baadaye tena akafata binti naye akawa hawezi kutembea, miguu inaishiwa nguvu, wanasema ganzi na inawaka moto. Baadaye tena baba yao. Kwa hiyo ndio ikawa changamoto sasa.
Mungu analeta viumbe wake kuwasaidia kwenye mtihani ambao ameupata. Moja kati ya hao viumbe ni hao niliowataja, akiwemo mganga, Rasi, wakina Baraka, wakina Mwanza Huduma. Lakini hii ni kitu kidogo sana. Ninatoa wito kwa taasisi, watu binafsi kuwasiliana na ofisi yangu, wale ambao wanaguswa na hii familia tuwasapoti, tuongeze mtaji kwa yule dada. Tukipata hata 10 million atafanya biashara, atahudumia hii familia. Lakini mwisho, mganga mkuu, hii familia inapotaka ambulance kwa ajili ya kupelekwa hospitali, wapige simu, wape contact person ambaye atakuwa anapigiwa simu, gari ya wagonjwa inakuja hapa, inambeba mgonjwa, inampeleka wapi? Hospitali, bila masharti yoyote yale.
Asante sana.
Kwa sababu ndiyo kazi na wajibu wa serikali kuwahudumia wananchi wake, hususan ambao hawana mtu wa kuwasaidia. Baba yuko hapa mnamuona, hawezi kufanya kazi. Watoto, mama alikuwa anawategemea watoto wote hao, lakini hapa yeye sasa ndio tegemezi, lazima tumpe nguvu. Mwisho niseme kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaushinda mtihani huu.
Kuna baba, mama, baba na watoto watatu ambao wana changamoto inafanana, na katika hawa watatu wote wanne, mmoja ameshafanyiwa baadhi ya vipimo na bado changamoto haijaweza kuonekana, na kwa sababu tumepata bima kubwa kwa ajili yao kama sehemu ya msaada wa serikali, tutawafanyia vipimo vikubwa kwa ajili ya kuchunguza na kujua changamoto ni nini. Lakini kama ambavyo inaonekana, mmoja alianza kupata changamoto 2006, aliyefuatia akawa 2017, mwingine 2018 na wa mwisho ilikuwa 2019. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea na inavyoonyesha kwa uchunguzi awali kwamba sio ugonjwa wa kuambukiza. Kwa hiyo tunaweza kuendelea kuwapa misaada mbalimbali, huku na sisi wataalamu tukiendelea kutafuta sababu nini na kuweza kuwasaidia, ikiwepo mazoezi ya viungo kuwarudisha katika majukumu yao ya kawaida.